Ni ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii ambayo amepata nafasi kutembelea katika miradi mbalimbali ya shirika la nyumba NHC katika eneo la Morocco Square, lakini pia mradi huu wa Samia Housing Scheme uliopo Kawe jijini Dar es Salaam, na amepata nafasi ya kusikiliza ama kuelezwa namna ambavyo mradi huu ama miradi hii itakavyotekelezwa. Hii ikiwa ni saa chache kabla ya Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa kufanya uzinduzi wa sera ya ubia wa shirika la nyumba la NHC kutoa fursa kwa wawekezaji wa ndani na wa nje katika ujenzi wa nyumba za shirika la nyumba. Mimi ni Hamisi Mguta na hii ni Wasafi Digital kutokea hapa jijini Dar es Salaam.
Kwa kweli kamati imetembelea na imeona mawazo na fikra ya Mheshimiwa Rais kwamba ni jambo jema sana kuruhusu shirika la nyumba kupata fedha kwa ajili ya kuendeleza hii miradi. Miradi ina faida kubwa na tunaona tulizoea haya majengo kuyaona nchi za Ulaya, leo tunayaona Tanzania. Kwa kweli tunapongeza sana wizara, lakini tunapongeza sana shirika la nyumba kwa kuiendeleza sasa hii miradi. Miradi ilikwama na hela nyingi za serikali zilipotea, ni pesa nyingi zilipotea, lakini sasa hivi kwa sababu imefufuka tunatarajia kwamba tunakwenda sasa kuonyesha juhudi ambazo zimefanywa na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa na sisi angalizo letu ni hilo, tunapoingia sasa kwenye mikataba hii lazima tuhakikishe uadilifu kwanza kwenye mikataba, haki na uwazi iwepo katika mikataba, na kuangalia zaidi kunufaika zaidi taifa, kunufaika zaidi kuliko kupatisha hasara zaidi. Tunajua mikataba mingine inaweza ikasababisha hasara, lazima tuwe na tahadhari katika jambo hilo, na wito wetu sasa shirika liwe na tahadhari sana linapoingia katika mikataba ili sasa kuepusha kuja kulitia hasara taifa huko mbeleni.
Miradi hii ni miradi ambayo ikimalizika italeta tija, na tayari ilikuwa imeshatekelezwa kwa kiasi, lakini ikasimama. Kwa hivyo kwa uamuzi huu wa Mheshimiwa Rais kuamua kwamba miradi hii ikwamuliwe, basi tunaamini shirika litakwenda kufanya vizuri kuimaliza miradi, na hii miradi sasa itakwenda kuleta tija iliyotarajiwa kwa ajili ya kuwanufaisha wananchi wa Tanzania.
Haya, uwekezaji katika ubia, sasa sera inakwenda kuzinduliwa rasmi, milango itakuwa iko wazi. Unazungumziaje umuhimu wake na tija kwa kiasi gani kwa Watanzania?
Sera hii ya ubia tunakwenda kuizindua kesho. Ni ukweli ulio wazi kwamba tukiliachia shirika la National Housing peke yake, miradi hii iliyopangwa kutekelezwa basi itatekelezwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa kuingia ubia, ina maana miradi hii itatekelezwa kwa haraka zaidi, na wote tunafahamu wananchi wanaohitaji nyumba, tena nyumba za bei nafuu, ni wengi. Kwa hivyo basi tunaamini miradi hii itatekelezeka kwa urahisi, na wananchi wenye uhitaji wa nyumba basi wakae tayari, kwa sababu sasa tutakwenda kujipatia nyumba, maana wabia wataenda kuwekeza na tutakwenda kupata nyumba nyingi kwa wakati mfupi.
Kama ambavyo mnafahamu, Watanzania wana vipato tofauti tofauti. Kuna ambao wana kipato cha chini, kuna wenye kipato cha kati na kuna wenye kipato cha juu. Kwa hiyo niseme kwamba mradi huu ambao unaendelea katika eneo hili ni mradi kwa ajili ya Watanzania wa kipato cha kati, na mradi huu unatekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa ambao wana miradi mbalimbali, na hii ni sehemu ya miradi ambayo inatekelezwa. Fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu zipo, na ndio maana unaona kwamba shughuli za kufanya maandalizi ya awali kuanza ujenzi zinaendelea kwa kasi. Kwa hiyo niwathibitishie Watanzania kwamba tumejipanga vizuri kwa kupitia shirika letu la nyumba. Kazi imeanza, na kwa mpango kazi uliopo tunategemea kazi hii itakamilika ndani ya mwaka mmoja, kwa maana ya awamu ya kwanza. Baada ya hapo tutakwenda kwenye awamu nyingine ya pili na ya tatu. Mpaka sasa hivi tunategemea kwa mradi wa awamu ya kwanza tutakuwa na magorofa matatu au manne kutokana na uhitaji wa nyumba ambazo wananchi watakuwa wanahitaji, kwa sababu ziko nyumba za chumba kimoja au kwa Kiingereza studio room, zitakuwepo za vyumba viwili, vitatu au vinne. Kwa hiyo idadi ya majengo itategemea uhitaji wa watu watakaokuwa wanahitaji hizo nyumba. Zinaweza zikawa nyingi kama ni chumba kimoja kimoja, lakini kama ni nyumba kubwa, vyumba vitatu au vinne, tunaweza tukaanza na mradi wa magorofa matatu. Na kwa awamu ya kwanza niseme kwamba fedha kwa ajili ya utekelezaji Zipo zote, na jinsi ambavyo mauzo yatakuwa yanafanyika, tutakuwa pia tunakusanya fedha kwa ajili ya kuendelea na awamu ya pili. Kwa hiyo mauzo ya awamu ya kwanza ndiyo yatakayotuwezesha kuongezea fedha nyingine kwa ajili ya awamu ya pili ya ujenzi.
Kamati hii ya Bunge imekuja kwa ajili ya kuona na kutoa mawazo yake. Imeshatupa mawazo mengi kwenye kikao chetu cha jinsi gani ya kuboresha. Kwa hiyo tunashukuru kwa mchango wao. Tunawashukuru sana kwa sababu wakija wanakuwa wanaona kwa upana mkubwa zaidi. Tunaweza tukawa sisi hapa tumefanya hiki, lakini tunapata mawazo ambayo yanasaidia kuboresha. Kwa hiyo tunashukuru sana kamati yetu ya kisekta, na tunaamini kwamba mradi huu tayari umeshaanza. By the way, mradi umeshaanza na unatarajiwa kukamilika ndani ya mwaka mmoja.